Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 4. Wazo letu la leo, usipopiga kelele mawe yatapiga badala yako. Usipopiga kelele mawe yatapiga badala yako. Somo linalotuongoza linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 19 mstari wa 39 hadi wa 40. Baadhi ya Mafarisayo katika umati wakamwambia, Mwalimu, uwakanye wafuasi wako. Akawajibu, nawaambieni kama hawa wakinyamaza, mawe yatapiga kelele. Ndugu msikilizaji, kuna aliyeota ndoto anamuuliza Bwana wetu Yesu Kristu, unanipenda kiasi gani? Bwana wetu Yesu Kristu alirudi msalabani akaonekana ametundika, akamwambia, na kupenda kiasi hiki. Anayekupenda kiasi cha kufa kwa ajili yako, mshangilie, msifu, mwimbie, mpende. Usipofanya hivyo, mawe yatapiga kelele badala yako. Yesu alipoingia Yerusalemu, kundi la wafuasi lilifurahi na kumtukuza Mungu. Kadiri ya Papa Francisco, hii ni furaha ya wale walioguswa na utume wa maisha ya Yesu, wakaonja huruma, upendo na msamaha wa Mungu katika maisha yao, kama ilivyokuwa kwa mwana mpotevu aliyesamehewa dhambi zake, mgonjwa wa ukoma aliyeponywa kwa kuguswa na huruma ya Mungu, na mfano wa kondoo aliyepotea. Hizi ni kelele za watu waliokuwa wamesukumizwa pembezoni mwa jamii, waliohesabiwa kuwa wadhambi na watu wachafu. Hawa ndio waliodhubutu kupiga kelele na kushangilia, mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Mwisho wa nukuu. Hayo ni maneno ya Papa Francisco. Kundi lingine ni la watu waliopiga kelele, msurubishe, msurubishe. Papa Francisco alisema hivi, ni watu ambao hawakuguswa hata kidogo na umaskini, mateso na mahangaiko ya watu, wakasahau hata kushangilia ufunuo wa huruma ya Mungu. Mwisho wa nukuu. Kundi la tatu ni la baadhi ya Mafarisayo waliosema, Mwalimu, uwakanye wafuasi wako. Yesu aliwajibu, nawaambieni kama hao wakinyamaza, mawe yatapiga kelele. Badala ya kulalamika, mshangilie Yesu, msifu Mungu, uliza usipoelewa. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujiuliza, je, Kristo Yesu bado anaendelea kuwa ni sababu na chemichemi ya furaha ya maisha? Je, furaha inayobubujika kutoka kwa Kristo Yesu ndani mwako imekuwa ni sababu ya udhia, chuki na hasira? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie, tukushangilie, tuguse na upendo wako na huruma yako. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari usipopiga kelele mawe yatapiga kelele. Ndugu msikilizaji, unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.